Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kumtangaza Ahmed Ally kama afisa habari mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ifahamike, Ahmed Ally ni miongoni mwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania. Tunaikumbuka Ahmed Ally ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanachambua mpira akitokea katika kituo cha TV cha Azam. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa Ahmed Ally rasmi ndiye afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kuandika karibu Ahmed Ally New Media and Communication Manager, wakimaanisha kwamba huyu ndiye afisa habari mkuu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ifahamike Ahmed Ally anachukua nafasi hii kurithi nafasi ambayo ilikuwa ikisimamiwa na bwana Haji Sunday Manara. Mara baada ya Manara kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba, aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na mara baada ya Manara kuondoka, Ezekiel Kamwaga aliweza kukaimu. Kukaimu ni kwamba alishikilia nafasi kwa muda, na sasa Simba ni rasmi wamemtambulisha Ahmed Ally kama afisa wa habari mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanajua soka, ni kwa upande mwingine ni mtaratibu sana bwana Ahmed Ally. Kwa upande mwingine Simba kwa sasa wamepata mtu makini katika kitengo cha habari. Lakini kwa upande mwingine mara baada ya Ahmed Ally kutangazwa kama afisa habari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, unavyoambiwa bwana Haji Sunday Manara ameweza kutupa jiwe gizani, kwa maana kwamba ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti nzi mweusi, na mara baada ya kuposti nzi huyo mweusi, kwa chini Manara akaandika hivi: nzi hata afundishwe miaka mia na nyuki hawezi kumwelewa kwamba asali ni mali kuliko kinyesi. Lakini kwa upande mwingine mara baada ya Manara kutupa kijembe hiko kwa chini tena kwa chini akaweza kuposti nyuki, na mara baada ya kumposti nyuki huyo Manara akaandika hivi: siku nzi akiacha upumbavu atatengeneza asali kama wewe mwamba, akimaanisha kwamba siku nzi akiacha mambo yake basi anaweza akatengeneza asali kama nyuki. Ni maneno mazito haya. Ukiangalia kwa upande mwingine Manara ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya bwana Ahmed Ally kutangazwa kuwa afisa habari katika kitengo cha mawasiliano na habari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hii tunaona kwa upande mwingine ni moja ya vitu ambavyo kwa upande mwingine Manara aliumizwa sana kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kama afisa habari, kwa sababu ukiangalia aliweza kuifanyia Simba mambo makubwa sana. Ndiyo hivyo siku ya leo Simba wameweza kumtangaza mrithi wa Manara ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na kwa upande wa Manara anasema yeye ndiye msemaji bora wa nchi kwa sasa, labda waungane maafisa habari wote wa vilabu, anataka washindane, yani watu wakiungana wote hawamwezi. Yeye kwa upande wake anaamini kwamba ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo Manara siku ya leo ndio hivyo ameweza kutupa kijembe kizito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kumtambulisha Ahmed Ally afisa wa habari mpya katika kikosi cha Simba. E bwana, hebu tuambie kwa upande wako, Simba kumtambulisha Ahmed Ally kama afisa habari, je, ataweza kushindana na Manara? Kwa sababu ukiangalia Manara ni mtu ambaye akiongea basi anafuatiliwa sana. Hebu tuambie kwa upande wako una nini cha kumshauri Ahmed Ally katika utendaji kazi wake ndani ya kikosi cha Simba? Dondosha maoni katika sehemu ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.